Sababu zinazopelekea kuwa na kibri ziko nyingi, lakini hizi ndio muhimu. Ya kwanza, cheo. Cheo maana yake unakuwa una nafasi ya uongozi ya juu. Hiyo haina maana kwamba wewe ni bora kuliko wale watu, lakini ukikosea, ukichukulia nafasi ya uongozi kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine, watu wengi wanaingia katika kibri kwa sababu ya vyeo walivyonavyo. Lakini sababu nyingine ni mali, utajiri. Allah akikuruzuku, akikufungulia, kila kitu chako kinakwenda vizuri, ukigusa kitu kinageuka dhahabu, biashara zinakwenda vizuri, mwisho wa siku unajiona kwamba wewe una akili kuliko watu wengine. Kumbe wewe Mwenyezi Mungu amekufungulia, sio kwa ujanja wako. Allah amekufungulia, ni mtihani vile vile. Haina maana yule anayefanya kazi kwako ni mjinga, ana daraja ya chini kuliko wewe, la hasha. Wengi wenye mali wanaona kwamba asiyekuwa na mali hana fikra, hana uwezo, mvivu, hajui kutafuta. Matokeo yake anajiweka daraja ya juu kuliko ndugu yake na kumdharau ndugu yake katika nafasi aliyokuwa nayo, na inamuingizia chembe chembe za kibri. Lakini sababu nyingine ni rangi zetu. Swala hili la rangi limekuwa ni tatizo kubwa duniani katika kipindi kirefu sana, watu kudharauliana katika misingi ya rangi zao. La yadkhulul janna, hatuingia peponi